Ukiona una mwanamke kakusaliti, yani kaenda kule kama anachokupa wewe na ukajua kweli nimesalitiwa, achana naye PTV. Ukiona mwanamke amekusaliti, achana naye. Mara ya kwanza Harmonize hakumsaliti Kajala, sawa? Hakumsaliti, kulikuwa na vitu sitomfahamu tu ya maslahi ya pande mbili, sio mahusiano. Mara ya pili Kajala kamsaliti Harmonize. Mwanamke akisha kusaliti, sio Harmonize, sio wewe, sio Diamond, sio Alikiba, sio Rayvanny, sio Marioo. Akikusaliti tu na ukajua hapa tayari nimeshasalitiwa, mwambie chukua kilicho chako hapa ndani, au kama unaona kabisa kuna kitu kinakufaa chukua. Wewe mwanaume utavipata tu, ili uepushe hii kesi. Wewe unakuwaje na mpenzi, wewe simu yako ina mabloku, simu ya mpenzi wako ina mabloku. Unakuwaje wewe na mke wako simu yake ameweka maloki na wewe simu yako ameweka maloki? Hapo kuna mke hapo? Hamna ndoa hapo. Wote mliooa hapa, ukiona mkeo hataki ushike simu yake, na wewe mwanamke ukiona mume wako hataki ushike simu yake, dai talaka. Hamna ndoa hapo.
Haraka.
Maana ya moyo wako na moyo wangu unafunguka. Cha kwako cha kwangu mimi, cha kwangu mimi cha kwako wewe. Tunashare kitanda kimoja, si ndio? Tunashare sahani moja, tunashare chumba kimoja, nyumba moja, tumeoana, familia inajua. Sasa haya mabloki ya nini? Hizo loki za nini? Unamwekea shetani usiku aje kufungua?
Mambo ni mazito, jambo kubwa ambalo mashabiki na mafansi wa mwanamuziki Harmonize, lakini pia mafansi wa Kajala Mama Pau wanatamani kufahamu mambo machache kutoka kwako MENEJA Dingano, ambaye wewe ni familia kabisa ya Konde Gang. Tetesi za kwamba Kajala ambaye alishakuwepo kwenye penzi na mwanamuziki Harmonize, mara ya kwanza walihang kidogo akaachana, mara ya pili Kajala akafungua moyo wake na kurudi tena mikononi mwa mwanamuziki Harmonize. Waliendelea na mahusiano yao pale Konde Gang, Harmonize na Kajala, lakini baadaye walitibuana, Kajala katimka, Harmonize akaendelea pale mjengoni, na baadaye Harmonize akaingia kwenye penzi na Poshyqueen. Sasa kwa sasa hivi ninavyozungumza tayari Poshyqueen hayuko na Harmonize, na za ndani kabisa kwamba Kajala ana mpango wa kurejea mjengoni Konde Gang kwa Harmonize. Nimekuja kwako tupate ufafanuzi. Je, Harmonize Kajala wanarudiana kwa mara ya tatu ama kuna nini hapa?
Poshyqueen iko wapi?
Nyumbani kumenoga?
Poshyqueen iko wapi muda huu?
Wameshaachana.
Wewe una uhakika? Wewe una uhakika? Wewe ndo Harmonize? Wewe ndo Poshyqueen? Wewe ushaona Harmonize anaongea chochote? Poshyqueen kaongea chochote? Waandishi vipi bana?
Sasa vipi kuhusu nini?
Usitake kutuharibia ratiba zetu za mchongo hapa, sawa? Poshyqueen na Harmonize ni wapenzi, sawa? Labda niwaambie hicho. Sawa? Alafu katika kitu ambacho unanikera kunitajia wewe Kajala. Yaani hujui tu unanikera kinyama yani kunitajia huyo ex. Poshyqueen na Harmonize, si ndio bana? Mimi ninajua ni wapenzi. Mambo ya kuachana unajua wewe PTV na wenzio. Musi niweke huko.
Wasema kwamba penzi likirudi kwa mara ya tatu linakuaga ndio penzi zito.
Labda wewe ukimwacha ex wako unamrudia. Sawa? Chukua hiki. Ukiona mwanamke amekusaliti, achana naye. Hata mkeo uliyemuoa. Ukiona amekusaliti, achana naye. Yaani wewe nisikize mimi. Sio wewe tu. Hata nini nisikiza hapa. Ukiona una mwanamke kakusaliti, yaani kaenda kule kama anachokupa wewe na ukajua kweli nimesalitiwa, achana naye PTV. Ukiona mwanamke amekusaliti, achana naye. Mara ya kwanza Harmonize hakumsaliti Kajala. Sawa? Hakumsaliti. Kulikuwa na vitu sitomfahamu tu ya maslahi ya pande mbili, sio mahusiano. Mara ya pili Kajala kamsaliti Harmonize. Mwanamke ukimwacha haiwezekani ndani ya wiki moja amepata mpenzi. Sio kweli? Yaani mwanamke ukishamwacha au mkishaachana ndani ya wiki moja, ya wiki mbili ana mwanaume. Unajua hapo ndugu yangu ulikuwa mnashare. Amejisema nani yule? Siri za ndani wanasema sijui kufanyaje. Nani yule? Rich Mavoko, kuchapiwa ni siri ya ndani. Nani akasema kuchapiwa siri ya ndani? Wewe una akili? Na ukichapiwa sio siri ya ndani. Ukichapiwa hamsha popo. Timua kabisa huyo mbwa arudi kwao. Mwanamke wa kuoa Mwenyezi Mungu ametushushia. Akili yako tu mwenyewe yupo wapi? Upekenywe pekenywe umpate. Lakini ukikurupuka tu hivi, unafeli. Mwanamke akisha kusaliti, sio Harmonize, sio wewe, sio Diamond, sio Alikiba, sio Rayvanny, sio Marioo. Akikusaliti tu na ukajua hapa tayari nimeshasalitiwa, Mwambie chukua kilicho chako hapa ndani, au kama unaona kabisa kuna kitu kinakufaa chukua. Wewe mwanaume utavipata tu. Ili uepushe hii kesi. Wewe unakuwaje na mpenzi, wewe simu yako ina mabloku, simu ya mpenzi wako ina mabloku. Unakuwaje wewe na mke wako simu yake ameweka maloki na wewe simu yako umeweka maloki? Hapo kuna mke hapo? Hamna ndoa hapo. Wote mliooa hapa. Ukiona mkeo hataki ushike simu yake, na wewe mwanamke ukiona mume wako hataki ushike simu yake, dai talaka. Hamna ndoa hapo.
Haraka.
Maana ya moyo wako na moyo wangu unafunguka. Cha kwako cha kwangu mimi, cha kwangu mimi cha kwako wewe. Tunashare kitanda kimoja, si ndio? Tunashare sahani moja, tunashare chumba kimoja, nyumba moja, tumeoana, familia inajua. Sasa haya mabloki ya nini? Hizo loki za nini? Unamwekea shetani usiku aje kufungua? Unaogopa mimi nikiamka usiku nitachukua simu yako nitaangalia madudu yako ninayokuacha huko nyuma, si ndio? Hamna ndoa hapo. Lazima tuambiane ukweli. Ukiona mkeo au mpenzi wako ana maloki loki mengi, achana naye. Mwambie hivi, simweka loki? Haya, kamfungulie loki huyo. Ah, timu. Kwa hiyo ina loki.
Siku hizi wanasema kwamba siku hizi loki zipo mpaka kwenye message.
Sio message tu, hadi sehemu ya call ya kupiga ile, yani mtu ajue kabisa ile ni bipu PTV au Shigeti au Dingano, yani usijue tu PTV kabipu kwa ula. Loki kila sehemu. Kwenye picha loki, WhatsApp loki, Instagram loki, YouTube loki, loki, loki. Unaona mloki ya shetani au? Huyo Mungu mwenyewe hataki.
Kwamba mume wangu asijue.
Ili wewe sasa mume wako danga lako basi hilo. Mmeo loki asijue kivipi? Yaani mimi hapa Dingano mtu mbadi, yaani mpenzi wangu mimi nisijue password za demu wangu mimi au za mpenzi wangu mimi. Huwezi kuwa na mimi. Wewe utakuwa shetani wewe kwangu mimi. Yaani huwezi kukaa na mimi hata siku moja. Na ndio maana mimi nakuwa jeuri sana kwa hivi vidudu hivi. Hawa hawana akili hawa sometimes. Nakwambia hapa PTV. Wewe unatoka huko nyuma unaenda kutafuta mchele, mwenzako naye anatafuta mchele huko nyuma. Anatafutaje huo mchele kwa staili yake? Wewe umeacha 500 tu unakuta kuku nyumbani. Na mwanaume yoyote ukiona unaacha kodi ya meza 5,000 alafu unakuta kuku na ubwabwa na mapokopoko, acha mwanamke. Na tena sio uache, ujiongeze uache hela. Kwa sababu inawezekana mke wako naye anajiongeza ili upate kushiba. Mume wangu kwa amerudi skaza na vyake, basi na mimi subiri kidogo, chwa chwa chwa, akipata chake, chwa, anachemsha huko, kuku huyu. Wewe unajiuliza huyu ndafu amekaaje hapa kwenye meza amekaa hivi. Mangu karibu.
Anakusubiri.
Unajua ndafu anakaa hivi. Yaani amejiachia hivi. Mangu karibu. Sasa unajiuliza kama una akili lakini. Hapa nimeacha 5,000. Kuku vipi? Haya maragi vipi? Mbona kuna mboga 7 hapa mezani? Sasa ukiuliza tu mnagombana. Yaani ukioji tu, mke wangu nimeacha 5,000. Mbona vitu vingi? Jibu lake sasa,
We Baba Juma, we na we
wewe Baba Juma wewe nawe acha hela maana basi kama ndio hivyo hujakasirika hapo. Kwa hiyo maana yake kumbe ile acha ndogo, kumbe kuna wana wameongezea hapa.
wauni
Umeelewa sijui? Kama Harmonize angemuacha Poshyqueen mpaka sasa hivi dunia ishaelewa. Wewe unamjaga Harmonize akiacha ameachika au akiacha ameacha. Ila Poshyqueen bado yupo kifuani kwa Makonde. Alafu muona Konde Gang sasa hivi wako bling bling patamu. Yaani pamewaka. Sasa Poshyqueen anapachaje pale sasa hivi? Babu vipi? Bleach la Kikongo tuache. Nimeona jana sijui juzi ameweka nini? My ex sijui nini? My ex sijui kufanyaje, sijui kufanyaje, sijui kufanyaje.
hivyo hivyo.
Hatuingii kwenye mfumo sisi safari hii. Hatuingii kwenye mfumo na hatutoi kiki.
Kwani anawaingiza kwenye mfumo?
Tafadhali tutoe kiki. Sio unaona sasa hivi kimya kama chapati ya mafuta hivi au chapati ya maji.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwani ngoja kwanza.
Unajua chapati ya maji ukikaanga ipigi kelele.
Kwani ngoja kwanza. Kwani ana mpango wa kuwaingiza kwenye mfumo?
Nani? Kwa miaka ile sana tuanga kwenye mfumo yule. Mara mwisho sasa mtutia kwenye mfumo, gari juu, duka juu. Safari hatuingii kwenye mfumo. Sawa? Huyo Poshyqueen mpaka sasa mbona mtuingiza kwenye mfumo? Hata ST hana. Safari hii ukija pale penzi, ukiondoka ondoka zako. Tushashtuka sisi. Wanasema ngashtuka. Ngashtuka. Ukija pale penzi tu. Ukiondoka unaondoka wewe. Hamna sijui Poshyqueen 1, hamna Poshyqueen 2, hamna hiyo. Sasa hivi tunawekeza.
Au sio?
Kajala hatuna mpango naye na hana nafasi tena Konde Gang. Na akirudi Kajala Konde Gang, Harmonize anabaki peke yake. Wewe sikiza mimi. Na hiyo usiikate hiyo. Kajala akirudi Konde Gang, sawa bana? Harmonize anabaki peke yake Konde Gang. Tunaondoka wote. Wote au la tunaandamana, tunamchomoa hapa hapa ndani. Mama yangu. Ile jumba kubwa ile Tunaingia getini pale tunaandamana kamati kuu ya Konde Gang wote bana, bleach la Kikongo namba A hatumtaki humu ndani. Tunataka Malaika Kati, sijui kama nani, kama Poshy Queen umemwacha, mlete Malaika nani, Malaika nani, Malaika nani cute. Yule binadamu yuko Konde Gang hivi. Kwanza anafanana na ile nyumba. Umeelewa? Na haya huyu bleach la Kikongo anafanana nayo.
Sawa.
Umri ushaenda kwanza tayari bana. Mambo yake kila kitu kuna time. Time yake ishaisha. Kwa hiyo sasa hivi hii time ya Poshy Queen. Poshy Queen nayo time yake ikiisha atakuja Malaika cute. Sio kwa ubaya, kwa sababu sisi tunapenda, au sio bana? Tunapenda dunia.
Wanasema kwamba kuku wa kienyeji.
Sisi tunapenda madumu.